Na leo hii Mungu amenipa neema, nipo pamoja nanyi. Hili ni jambo la kumshukuru Mungu sana, jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu bila yeye hatuwezi kufanya jambo lolote. Muda umekwenda na sijaambiwa nitumie muda gani, but thank God niliambiwa nitakuwa leo na nitakuwa kesho. Leo nataka tuzungumze vitu vichache tu. Inawezekana uko na changamoto au unachanganyikiwa na hali ambayo tunapita nayo sasa. Kila mtu anawaza, haelewi kuanzia kesho nini kitatokea. Kwa wale ndugu zangu wa mwaka wa kwanza, najua kesho wengi kuna kozi zile ambazo ni cross cutting, tutakuwa na mtihani. Kwa hiyo wanajaribu kuangalia hivi mtihani wa chuo kikuu unakuwaje. Mtihani ni mtihani tu, usiogope wala usitishwe. Mwaka wa pili na mwaka wa tatu waseme amina. Na wao nyakati fulani hapo nyuma walikuwa na mawazo kama ya